Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani awasili katika ziara ya siku 3 Uingereza, wakati nchi hiyo inakabiliwa na mzozo wa kisiasa. Takriban watu 9 wamepigwa risasi hadi kufa leo katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum. Na katika michezo, washabiki wa Liverpool waendelea kusherehekea mashujaa wao wa bingwa wa soka Ulaya. Karibu katika Duniani Leo, naitwa Mary Mgawe. Baadaye kidogo tutakuwa pia na taarifa za michezo, lakini tunaanza na taarifa kwamba Rais wa Marekani Donald Trump amewasili Uingereza leo asubuhi katika ziara yake rasmi ya siku 3 mara baada ya kutua na helikopta katika uwanja wa ndege wa Stansted nje kidogo ya London. Trump na mkewe Melania walipumzika kidogo kabla ya kuungana na Malkia Elizabeth kwa chakula cha mchana. Katika ziara yao watakuwa katika makazi ya Winfield House, nyumba rasmi ya ubalozi iliyoko Regent Park katikati mwa mji wa London. Kwa kawaida walitakiwa kufikia kwenye makazi ya Buckingham, lakini kutokana na ukarabati unaoendelea, Malkia hawezi kuwaweka wageni wake mahali hapo. Uzio wa muda umejengwa kuzunguka makazi ya ubalozi kabla ya safari yao kuanza, huku kukiwa na mahema kadhaa ya vyombo vya habari yaliyowekwa nje karibu na hapo. Ziara ya Trump inakuja wakati ambapo Uingereza inakabiliwa na mzozo wa kisiasa. Waziri Mkuu Theresa May alitangaza mwezi uliopita kwamba anajiuzulu baada ya kushindwa kukamilisha kuiondoa Uingereza katika Umoja wa Ulaya. Takriban watu 9 wameuawa kwa kupigwa risasi hivi leo katikati mwa mji mkuu wa Sudan, Khartoum, wakati vikosi vya usalama vikielekea katika eneo lenye maandamano nje ya Wizara ya Ulinzi. Jumuiya ya wataalamu wa kitabibu inayohusika na maandamano hayo inasema watu kadhaa pia wamejeruhiwa wakati vikosi vya usalama vya serikali vikijaribu kutawanya maandamano katika mji mkuu wa Sudan. Ubalozi wa Marekani mjini Khartoum ulitoa taarifa kupitia ujumbe wake wa Twitter kwamba mashambulizi dhidi ya waandamanaji lazima yaachwe. Ghasia zimezuka wiki kadhaa zilizopita wakati maafisa wa kiraia na kijeshi wakishindana kuhusu serikali ya mpito kufuatia kutimuliwa madarakani kwa rais wa zamani Omar al-Bashir mwezi Aprili baada ya kuzuka maandamano makubwa kupinga utawala wake wa miaka 30. Waandamanaji wanataka jeshi kukabidhi madaraka kwa utawala wa kiraia. Utawala wa rais wa Marekani Donald Trump umelegeza msimamo wake dhidi ya Iran baada ya kutangaza mwishoni mwa wiki kwamba uko tayari kwa mazungumzo na viongozi wa taifa hilo la Kiislamu bila ya masharti yoyote. Mabadiliko hayo yanaonekana yanatokea baada ya wabunge kuarifiwa juu ya hatari ambazo Iran inadaiwa inaweza kusababisha katika kanda nzima ya Mashariki ya Kati. Tusikilize taarifa hii inaelezwa na Abdu Shakur Abud kutoka chumba chetu cha habari.
Baada ya wiki kadhaa za vitisho vya kijeshi kuelekea Tehran pamoja na kuonya juu ya uwezekano wa kutokea jambo la hatari kutokana na vitisho kutoka Tehran, utawala wa Trump hivi sasa umependekeza majadiliano. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo akitembelea Uswisi katika mji wa Bellinzona mwishoni mwa wiki na kupokelewa na waziri mwenzake Ignazio Cassis, alisema wako tayari kwa mazungumzo.
We're prepared to engage in a conversation with no preconditions.
Tuko tayari kuanza mazungumzo bila masharti yoyote.
We're ready to sit down with them.
Tuko tayari kukaa pamoja nao, lakini juhudi za Marekani kubadilisha kimsingi kabisa harakati za uovu za Jamhuri ya Kiislamu, nguvu ya mapinduzi haya zitaendelea.
But the American effort to fundamentally reverse the malign activity of the Islamic Republic.
Uswisi ambayo inawakilisha maslahi ya Marekani huko Iran inaonekana huenda ikawa mpatanishi wa serikali hizi mbili zinazohasimiana. Kabla ya Pompeo kutoa pendekezo hilo, Rais Hassan Rouhani wa Iran alipendekeza siku ya Jumamosi kwamba Iran itaweza kukubali kuzungumza ikiwa Washington itakuwa na heshima kwa nchi yake, na kusema Iran haitokubali kushinikizwa kufanya mazungumzo. Hata hivyo, nchi hiyo inaendelea kutopatia umuhimu uwezekano wa mazungumzo na Marekani ikiwa utawala wa Trump utaendelea na kampeni yake dhidi ya taifa la Kiislamu.
Akizungumza na kipindi cha This Week katika kituo cha televisheni cha ABC hapa Marekani, waziri wa mambo ya nje wa Iran Mohammad Javad Zarif alisema namna ya kufanya kazi kwa Trump inaweza kufanikiwa katika biashara ya nyumba, lakini haitofanya kazi iwapo inahusiana na Iran.
I've said it before. Threats against Iran never work.
Nimeshaeleza kabla, vitisho dhidi ya Iran haviwezi kufanya kazi.
Never threaten an Iranian.
Usitishie Iran, jaribu kuheshimu, pengine hiyo itafanya kazi.
Try respect. That
Zarif anasema anapenda kumweka Rais Trump katika hali ya sintofahamu juu ya kile Iran itafanya au haitofanya, lakini alisisitiza kwamba Tehran haitotikisika katika kufanya shughuli zake katika Ghuba ya Uajemi.
call this place the Persian Gulf for a reason. Just imagine if Iran were to come to California or were to come to Florida coast.
Tunaita mahali hapa Ghuba ya Uajemi kwa sababu maalum. Hebu fikiria ikiwa jeshi la Iran litakwenda katika pwani ya California au kwenda Florida, mngejihisi vipi?
How do you feel? How would you treat them?
Mngekabiliana vipi na hali hiyo?
Marekani ilijiondoa kutoka makubaliano ya kimataifa ya nyuklia na Iran inayofahamika kama JCPOA, na hivyo Pompeo anasema lengo lao kufanya hivyo halijabadilika.
We've urged the IAEA. We're doing our work to make sure that Iran never ends up in a place where it can have a nuclear weapon.
Tunafanya kazi zetu kuhakikisha Iran kamwe haitaweza kumiliki silaha za nyuklia.
Pompeo anasema kwa muda mrefu Trump amekuwa akisema yuko tayari kwa mazungumzo na Iran, na ni Jumatatu iliyopita tu ndipo Rais Trump aliposema ana matumaini wa Iran watakubali kuja kwenye meza ya mazungumzo. Wabunge wa Marekani wanaorudi Washington hii leo baada ya mapumziko mafupi walioarifiwa na Pompeo kabla ya kuondoka juu ya vitisho vinavyosababishwa na Iran. Wa Republican wanakubaliana na tathmini ya serikali, huku wa Democrats wakionya dhidi ya kutokea makosa yatakayoweza kuchochea vita. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, Kenya ni nchi ya tano kwa uzalishaji wa kahawa barani Afrika, lakini hili linaweza kubadilika baada ya wakulima wa kahawa kugeukia mazao mengine kwa vile uzalishaji wa kahawa umeathiriwa na ukame na kuwepo bei za chini kwenye soko la kimataifa. Kutoka Nairobi, mwandishi wa Sauti ya Amerika Mohamed Yusuf anaripoti na hapa Sunday Shomari anasoma taarifa yake.
Joseph Wainaina alianza kulima kahawa mwaka mmoja baada ya Kenya kupata uhuru wake. Miaka 55 baadaye, shamba lake linabadilika.
Naendelea tu kung'oa na nitaishi, sina haja naye, nataka kumalizana naye.
Wakulima wadogo wadogo wa kahawa nchini Kenya wamekuwa waking'oa miche yao ya kahawa wakidai bei imeshuka sana na gharama ni kubwa mno kutunza mbegu za mimea hiyo. Wale ambao bado wana mvuto na kahawa wanataka kuendelea na kuilima, lakini lazima wachanganye na mazao mengine ili waweze kupata maisha bora.
I cannot live off coffee right now. I have to diversify and do other things.
Siwezi kuacha kulima kahawa kwa sasa, lazima nibadili na kufanya mambo mengine, na ndiyo maana nimeingia katika kilimo cha uyoga na mamboga kujaribu kubadili chanzo cha mapato.
And that is how I went into mushroom farming and I went into pumpkin farming to try and diversify the source of income.
Ikonya anasema anajaribu mbinu zote za kukabiliana na magonjwa, akisisitiza kwamba gharama ya kusimamia shamba lake la kahawa imeongezeka zaidi. Bei ya kahawa katika soko la kimataifa imeanguka hadi senti 30 kwa kilo. Iwapo anapata bahati, wakulima wanaweza kupata senti 70 kwa kilo. Ripoti ya wizara ya kilimo ya Marekani inatabiri kwamba zao la kahawa nchini Kenya litapungua kati ya mwaka 2019 hadi 2020 kwa sababu ya ukame, bei ndogo na hatua ya wakulima kugeukia mazao mengine. Joseph Kia, mjumbe katika jopo maalum kuhusu kahawa nchini Kenya, anasema wanajaribu kuwasaidia wakulima kuongeza mazao yao ya kahawa.
We have also proposed a 3-year subsidy program.
Pia tulipendekeza mpango wa miaka 3 wa kupatiwa ruzuku ili kuwasaidia wakulima kupunguza gharama ya kilimo.
Mageuzi katika sekta ya kahawa huenda yamechelewa kwa baadhi ya wakulima. Wainaina anasema kitu pekee kinachoweza kumshawishi kuendelea kuzalisha kahawa ni ongezeko la bei katika soko la kimataifa. Sunday Shomari, VOA, Washington.
Katika taarifa nyingine, mwandishi wa Sauti ya Amerika Mohamed Sheikh Nur anaripoti kuhusu ukame mbaya uliokumba taifa la Somalia na kuyaweka maisha ya watu takriban milioni 2 katika hatari ya kukumbwa na baa la njaa. Hali hiyo imelazimisha maelfu ya watu kuhama vijiji vyao kwenda kwenye kambi za muda nje ya mji mkuu. Sasa Umoja wa Mataifa umeomba msaada wa dharura kuwasaidia watu wenye shida. Sikiliza taarifa hii inayosomwa hapa na Khadija Riami.
Jouharo Mohamed ni mama wa watoto wanne na pia ni mjamzito. Lakini makovu ya kuvimba mwili si hali ya kiafya ambayo hukumbana nayo wakati wa ujauzito au anapojifungua. Baada ya Somalia kupigwa vibaya na ukame mwaka huu, Mbuzi na ng'ombe wote wa Joharo wamefariki na hivyo kulazimika kutembea mwendo wa kilomita 119 kutoka kijijini kwake kwenda kwenye kambi moja nje ya Mogadishu.
9 sano waay biyo ma tegayn.
Maisha yetu yanategemea mifugo na yote imefariki, na hivi sasa maisha yetu yamekuwa magumu sana kiasi kwamba hatuwezi kukaa huko. Kwa hiyo tumetembea kwa siku 15 mfululizo na hatimaye tumefika hapa.
Joharo ni mmoja wa kiasi cha Wasomali 45,000 ambao wamekimbilia kwenye kambi. Kupoteza uzalishaji chakula kuna maana maelfu ya watoto wa Kisomali wanaathiriwa na njaa kali. Miongoni mwao ni Amina mwenye umri wa mwaka mmoja, lakini ukuaji wake umedumaa kwa sababu ya njaa kali inayomkabili.
Mtoto wangu anaathiriwa na utapiamlo mbaya sana kwa muda wa miezi 6 iliyopita. Amekuwa na matatizo mengi ya kiafya kwa sababu ya ugumu wa maisha, ikiwa ni pamoja na ukame na ukosefu wa chakula kinachofaa.
Umoja wa Mataifa umeonya kuwa Wasomali wanahitaji msaada wa dharura au nchi itakabiliwa na mzozo mkubwa sana wa kibinadamu.
The levels of coping and resilience of these communities from
Viwango vya kukabiliana na ustahimilivu wa jamii vimekuwa vikishuka na hali imezidi kuwa mbaya ilivyokuwa katika msimu uliopita. Serikali imezidisha juhudi kujaribu kuweka mikakati na muundo wa kazi ili kuzungumzia mahitaji muhimu. Kuna masuluhisho ambayo hayawezi kupatikana kwa usiku mmoja.
Mengi yanahitaji kufanywa kwenye kiwango cha ndani ili kuzuia kuwakosesha makazi wale wenye shida, anasema mkurugenzi wa Wizara ya Masuala ya Kibinadamu Somalia, Mukhtar Hussein.
Intuu qofka uu noloshiisa isaga ku filnaan.
Tunapendekeza na hata kuwashawishi kwamba watu ni vyema wasaidiwe wakati bado wanaweza kukabiliana na hali ilivyo, na sio kuondoka kwenye nyumba zao na kutokuwa na makazi. Sisi kama wizara tayari tumeanza utekelezaji.
Somalia imekuwa ikikumbwa na ukame wa mara kwa mara kwa miaka kadhaa. Mwaka 2017 ukame mbaya sana uliokosesha makazi wa Somali milioni 1, lakini majibu ya haraka ya kibinadamu yalizuia kutokea kwa baa la njaa. Wakati imani ikiwa juu kwa wafadhili wataisaidia Somalia mara nyingine tena ili kuepuka njaa, Wasomali wasio na makazi tayari wanategemea misaada mpaka pale watakapoweza tena kuanza kujikimu kimaisha. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kaimu waziri wa ulinzi wa Marekani Patrick Shanahan amefanya mazungumzo na rais wa Korea Kusini Moon Jae-in mjini Seoul baada ya mkutano na waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Jong Cheong, huku hali ya mvutano ikiendelea na Korea Kaskazini. Shanahan amesema ni lazima hatua zichukuliwe kuhakikisha kwamba hakuna silaha za nyuklia katika peninsula ya Korea. Amesema hakuna haja ya kuendelea tena na ushirikiano wa kijeshi na Korea Kusini baada ya kusitisha mwaka uliopita ili kusaidia juhudi za kidiplomasia na Korea Kaskazini. Mazungumzo kati ya Marekani na Korea Kaskazini kuhusu silaha za nyuklia yamekwama. Kiwango cha joto kaskazini mwa India kimeongezeka na kufikia zaidi ya nyuzi joto 50 na kusababisha wasiwasi wa kutokea uhaba mkubwa wa maji na matatizo ya afya yakiwemo maumivu ya kichwa, ngozi kukauka, matatizo ya kupumua miongoni mwa mengine. Idara ya hali ya hewa ya India imesema kiwango cha joto kimefikia nyuzi joto 50.6 katika mji wa Chur katika jangwa la Rajasthan. Mwezi Mei, mji wa Phalodi, Rajasthan ulirekodi kiwango cha juu zaidi cha nyuzi joto 51. Idara ya hali ya hewa ya India imesema kiwango cha joto kinaweza kusalia juu katika majimbo ya Rajasthan, Maharashtra, Madhya Pradesh, Punjab, Haryana na Uttar Pradesh, huku vifo kadhaa vikiwa tayari vimeripotiwa. Katika mji mkuu wa New Delhi, wakazi wameambiwa kutotoka nje saa ambazo joto linakuwa limefikiwa kiwango cha juu, huku nyuzi joto 46 zikirekodiwa. China imetetea msako wake mkali uliofanyika miaka 30 iliyopita dhidi ya waandamanaji waliokuwa wanatetea demokrasia katika bustani ya Tiananmen mjini Beijing, ikisema ilikuwa sera sahihi. Wakati wa kikao na waandishi wa habari Jumapili katika kongamano la kila mwaka kuhusu usalama wa kanda kilichofanyika Singapore, Waziri wa Ulinzi Wei Feng amehoji sababu wakosoaji wanasema kwamba China haikushughulikia tukio hilo vyema. Wanajeshi wa serikali waliua zaidi ya waandamanaji 1,000 Juni 4 mwaka 1989 baada ya wiki 7 za maandamano ya wanafunzi na wafanyakazi waliotaka mabadiliko ya kidemokrasia na kumalizika ufisadi. Na Misri imeweka rekodi ya dunia kwa kuandaa meza yenye urefu wa zaidi ya mita 3,000 kwa ajili ya chakula cha kufungua kinywa cha Ramadan. Karibu watu 7,000 wamehudhuria hafla hiyo iliyoandaliwa katika mji mkuu mpya wa utawala ulio jangwani mashariki mwa Cairo siku ya Jumamosi. Rekodi ya awali iliwekwa mwaka 2018 katika manispaa ya Ajman, Umoja wa Falme za Kiarabu, iliyohudhuriwa na watu 6,000 kwenye meza yenye urefu wa mita 2983.64.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani awasili katika ziara ya siku 3 Uingereza, wakati nchi hiyo inakabiliwa na mzozo wa kisiasa. Takriban watu 9 wamepigwa risasi hadi kufa leo katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum. Na katika michezo, washabiki wa Liverpool waendelea kusherehekea mashujaa wao wa bingwa wa soka Ulaya. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Wakati Waislamu kote ulimwenguni wanatarajiwa kutamatisha ibada ya saumu katika mwezi wa Ramadhani leo ama kesho. Kuandama kwa mwezi kutaashiria mwisho rasmi wa mfungo wa Ramadhani. Mjini Mombasa, mwandishi wetu Salma Mohamed anaangazia hali ilivyokuwa Ijumaa ya mwisho ya mwezi na mafundisho yaliyopatikana katika mwezi huu.
Ni Ijumaa ya mwisho ndani ya mwezi wa mfungo wa Ramadhan maarufu Jumatul Wida. Waumini wamekusanyika msikiti huu maarufu Masjid Musa kwa swala ya Ijumaa. Inaaminika Ijumaa hii ni muhimu kuuaga mwezi wa Ramadhan. Familia, wakubwa kwa wadogo, hushiriki ibada hii kabla ile ya Idul Fitri.
Na hususan kumi la mwisho hili tunaamini kwamba ndio cream yani ya mwezi mtukufu Ramadhan, au ndio manake mwisho uliokuwa na harufu nzuri. Maana tuko na usiku ambao twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie, usiku unaojulikaniwa kama Lailatul Qadr, yani usiku wenye cheo.
Ibada ya mwezi huu huandamana na hafla nyingi, vyakula maalum huandaliwa na kuuzwa wazi, biashara zikinoga.
Twamshukuru Mwenyezi Mungu tumefunga bila matatizo yote. Kulingana Mombasa weather yake ilikuwa ni weather kali sana, weather mbaya sana ya jua, lakini Mwenyezi Mungu ametuletea neema zake, tukaweza kufunga bila kuhisi jua, mvua tuwapata usiku na mchana, alhamdulillah, na tukaweza kufunga Ramadhani kwetu ikawa hafifu.
Kutoa kwa maskini ni nguzo muhimu wakati wa Ramadhan. Watu wa matabaka mbalimbali hujumuika pamoja kwa chakula cha jioni maarufu iftar. Hapa ni zamu ya mayatima kupata iftar iliyoandaliwa na kundi moja la wahisani. Zaidi ya mayatima 300 wanakutanishwa kushiriki iftar. Baada ya kula ni zamu ya kupata zawadi kwa mayatima.
Kila mwaka siku ya Ramadhani huwa tunawashughulikia mayatima. So ziko Sunday nne na kila Sunday moja huwa tunaenda South Coast, North Coast na East Coast kupeleka chakula. Sunday ya mwisho huwa tunawaleta hapa ambayo tu town mayatima almost 300 au 350 na kuwalisha ambao tunaita Grand Iftar.
Hatimaye mwezi mtukufu wa Ramadhani umefika ukingoni. Waislamu kote duniani wanatarajiwa kusherehekea sikukuu ya Idul Fitr punde tu mwezi utakapoandama. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Wakati huo huo, wakati sikukuu ya Eid al-Fitri ikitarajiwa, maandalizi miongoni mwa waumini wa Kiislamu yamekamilika, huku wengi wakinunua bidhaa na nguo mpya kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hii. Hata hivyo, sio kila waumini wana uwezo wa kujiandaa kwa siku hii kutokana na hali ngumu ya maisha.
Uba Abdi ana taarifa zaidi kutoka Nairobi, Kenya.
Waumini wa dini ya Kiislamu kote duniani wameanza matayarisho ya kusherehekea sikukuu ya Idul Fitri, ikiwa ni siku ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ni desturi ya watu kuvaa mavazi mapya. Hata hivyo, wanaotoka katika jamii maskini kama vile Hassan Nur, bawabu wa kampuni moja jijini Nairobi, hana la kutayarisha kutokana na ugumu wa maisha uliomkodolea macho, kwani siku ya Eid itakuwa ni siku ya kawaida kwa familia yake.
Ya kununua watoto nguo hakuna, ya viatu hakuna, ya kufundisha hakuna. Ile baya shukuri hawezi fika sisi ndio kidogo. Hata kula kidogo mara nyumba moja unadai sisi miezi ngapi sasa hii? Miezi hii kuisha naye miezi 4. Ndio shida iko mingi sana dada kwa Nairobi.
Abdul Nasir Wangudhi, mwenyekiti wa nyumba kumi katika mtaa wa Eastleigh, ambaye amekuwa akiwaunganisha watu wenye nia kutoa sadaka kwa jamii maskini tangu mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipoanza, anasema asilimia kubwa ya wanaotoka katika jamii maskini mara nyingi hawasherekei sikukuu hii muhimu kutokana na hali ya umaskini.
Waswahili wanasema kama hatuna hatuli, na hiyo ndio hali ya watu wa Pandii, kwa kuwa hawatakula siku ya Idi yao. Kama ni sukuma na ugali ile wamezoea, hata siku ya Idi itakuwa hivyo, isipokuwa kuwe kuna mtu ambaye ana roho safi ama ameguswa mahali na imani ya Uislamu, aje awaangalie watu hawa pia wapate kitu kidogo ya kuweza kusherekea na watoto wao.
Na kama ilivyoada, msongamano mkubwa wa watu hushuhudiwa wakati waumini wanapotafuta mavazi mapya ya kuadhimisha sikukuu ya Idul Fitri.
Kuvaa nguo mpya ni sunna Muislamu, maanake tumefunga mwezi mzima na watoto lazima tuwavishe waone pia raha ya kufunga na raha ya kula Idi. Ni sunna kuswali, kuvaa nguo mpya ni sunna, kupaka mafuta mazuri ni sunna. Ni siku yetu kubwa, kama vile Wakristo wanaamini Disemba lazima wa celebrate Christmas.
Na katika sehemu nyingi za dunia waumini pia huchukua fursa ya sherehe hizo kutembelea jamaa na marafiki na hata kubadilishana zawadi kwa wenye uwezo.
Ni dakika za lala salama kwa familia nyingi zilizofika katika mtaa wa Eastleigh kuhakikisha wamenunua nguo mpya kwa sherehe za Idul Fitri. Hata hivyo, kwa familia ambazo hazijiwezi, hili litasalia kuwa ndoto kwao, kwani hata kupata hela za kuwanunulia wanao nguo mpya kwao haiwezekani. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Na wakati mwezi wa Ramadhani ukiwa unafika mwisho, hebu tuangalie jinsi Waislamu kwenye jimbo la Alaska hapa Marekani walivyotekeleza nguzo hiyo ya dini yao kwa saa nyingi kuliko sehemu zote duniani. Wanafunga kwa takriban saa 20. Hadija Riame anasoma ripoti ya mwandishi wetu wa Sauti ya Amerika.
Kipindi hiki kila mwaka jimbo la Alaska linakuwa na mchana mrefu zaidi kuliko usiku. Hii ni changamoto kwa familia ya Sidiku Muhammad katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani.
Kufunga hapa Alaska ni ajabu. Jua linachomoza saa 10 alfajiri na linatua saa 6 usiku. Kwa hiyo tunafunga kuanzia saa 10 alfajiri hadi saa 6 usiku. Sijawahi kufunga zaidi ya saa 12 katika maisha yangu.
Hajia Sirina, mama yake Muhammad, anasema kufunga Ramadhani Alaska ni rahisi zaidi kuliko kufunga Afrika Magharibi ambako joto ni kali sana.
Hali ya hewa ni ya baridi, kwa hiyo naweza kufunga bila kula chochote. Sisikii njaa kabisa, lakini Ghana joto ni kali, utakuwa na hamu kubwa ya kufungua. Tangu nifike hapa nimekuwa nikifunga, wala sina wasiwasi kwamba nafunga kwa muda mrefu.
Baadhi ya Waislamu huko Alaska wanafunga kulingana na nyakati za mchana huko Maka ili kuangalia tofauti ya muda wa mchana katika jimbo hili ambalo liko karibu na Arctic. Ataur Chodri, muumini wa Kiislamu katika Islamic Center ya Fairbanks.
And in summer, the days could be as long as 21 hours.
Nyakati za majira ya joto hapa mchana unakuwa mrefu kiasi cha saa 21. Mwezi Disemba mchana unakuwa ni wa saa 3. Tumeambiwa na wasomi kufuata majira ya nyakati za kawaida. Sisi hapa tunafuata nyakati za Maka. Tunaanza kufunga saa 10 alfajiri na tunafanya mambo kama kawaida. Tunasali mara 5 kwa siku kama wanavyofanya watu wengine.
Mke wake Chodri Zakia anasema Ramadhani huko Alaska si tofauti na Ramadhani ilivyo Bangladesh.
Whatever we do back home, we also do here.
Chochote tunachofanya nyumbani na hapa tunafanya hivyo hivyo. Tunakula daku, tunakula futari, tunafunga siku nzima na tunatumia muda wa jamii kama tulivyokuwa tunafanya nyumbani. Kitu tunachokikosa ni kutokuwepo nyumbani, lakini hapa tuna majirani wengi wa Kiislamu.
Hasib Ali alihamia Alaska akitokea Sudan. Anasema Waislamu wanafanya mambo mengi hapo.
We cannot match the way we do Ramadan home.
Hatuwezi kufananisha Ramadhani ya hapa na ile ya nyumbani. Moja ya tamaduni ni kufurahia wakati wa usiku na kutofanya kazi mchana. Hapa haiwezekani uache kwenda kazi. Hata hivyo, tunamwomba Mwenyezi Mungu akubali nia zetu za kufunga kwa mujibu wa nyakati za Alaska, ambapo tunafungua kabla ya jua kutua.
Katika jimbo ambalo lina ukubwa mara tatu kuliko Nigeria, Waislamu huko Alaska wanasema wanaendeleza utamaduni wao kwa njia ambayo wanaheshimu jamii na imani yao. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, moja kwa moja tunaenda kwenye michezo na tunaanza na timu ya Golden State Warriors. Jana ilizima jiji la Toronto baada ya kurejesha matumaini makubwa kabisa ya kutetea ubingwa wake wa ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA. Kwa sasa timu ya Raptors na Warriors zimegawana michezo miwili ya kwanza ya mfululizo wa michezo 7 ya fainali. Michezo yote ya kwanza ilifanyika nyumbani kwa Toronto Raptors na sasa michezo inaelekea Oakland, California, nyumbani kwa Warriors. Ushindi wa pointi 109 kwa 104 ulifunga midomo ya mashabiki wa Raptors waliokuwa na furaha kubwa ya kushinda mchezo wa kwanza, akiwemo shabiki maarufu rapper Drake. Katika mchezo wa jana, rais mstaafu wa Marekani Barack Obama alikuwa miongoni mwa mashabiki waliohudhuria mchezo huo na alishangiliwa sana. Licha ya kutokuwa na nyota wake Kevin Durant na Klay Thompson kuondoka mchezoni kwa maumivu ya misuli na Steph Curry kudai kwamba hakuwa sawa, Warriors waliokolewa na DeMarcus Cousins, Quinn Cook na kupata ushindi huo muhimu kabisa. Baada ya shangwe jijini Liverpool kuzidi hapo jana wakati wa kumtembeza mwali, yanazungumzia kombe la klabu bingwa barani Ulaya pamoja na wachezaji, inaelezwa mashabiki wa timu ya Liverpool wanaendelea na shangwe hizo mpaka leo Jumatatu. Maelfu ya mashabiki wa Liverpool walijipanga katika mitaa mbalimbali ya nje na katikati ya jiji kushangilia ubingwa wao wa sita wa klabu bingwa na kuandikisha idadi kubwa zaidi ya kombe hilo kwa timu za Uingereza. Baadhi ya mashabiki wakiwa wamepanda juu ya majengo mbalimbali walijumuika kuimba nyimbo za kutoa heshima kwa wachezaji wanaopendwa na mashabiki hao. Mo Salah, beki wa kati kisiki Virgil van Dijk, kocha Jurgen Klopp na shujaa wa mchezo aliyeshindilia mkuki wa mwisho kwa Tottenham Divock Origi. Kocha Klopp ameahidi kuongeza makali mwakani na kuhakikisha wanatoa ubingwa wa ligi ya Uingereza waliokosa kwa chupu chupu. Wapenzi wa masumbwi duniani kote bado wanabutwa kwa pambano la ndondi la uzito wa juu kati ya bingwa mpya wa dunia Andy Ruiz Jr na bingwa wa zamani Anthony Joshua. Kabla ya pambano, wengi wanadai waliamini kuwa pambano lingekuwa rahisi kwa Joshua, ambaye pia baadhi ya mashabiki wanaamini hakujiandaa vizuri. Kabla ya mchezo, Joshua alikuwa bingwa ambaye hajapigwa akishikilia mikanda ya IBF, WBA na WBO, lakini katika raundi ya 7 alisalimu amri baada ya mwamuzi kuona inatosha. Ruiz anakuwa bingwa wa kwanza wa dunia wa uzito wa juu kutoka nchini Mexico, ambapo alipata mikanda yote mitatu kuwa ubingwa kwa sababu ulikuwa ni wa mafungu. Swali kubwa linaendelea kubaki ni kwamba je, kuna pambano la marudiano katika mtanange huo? Joshua anasema ni ngumu kumeza, lakini ukweli ni kwamba amedundwa. Kwako Mary Mgawe.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo za michezo. Tunakamilisha Duniani Leo, tuonane kesho kwa matangazo mengine.